Bana, kama kawaida ya kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kila stori zote ambazo zinatoka zile za kimichezo, kisiasa na mpaka kwenye stori zote za entertainment basi zinakufikia hapo lipo kupitia Jamii na Maendeleo. Na mimi ni Erasto Mashauri, mtu wako wa karibu kabisa kwenye stori zote ambazo huwa unazipata Jamii na Maendeleo. Leo nataka nikudondoshe kwenye stori za entertainment, na leo nina stori ambayo inamhusu Beyonce, ambapo Beyonce bwana ameendelea kuyagusa maisha ya watu wa hali ya chini akishirikiana na taasisi yake ya Be Good. Kwa mara nyingine akishirikiana na NAACP wametangaza kuchangia kiasi cha dola 1 milioni sawa na shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kusaidia biashara za watu weusi ambazo zimeathiriwa katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona. Tamko ambalo limetolewa kupitia tovuti yake linakuwa ni mwendelezo wa michango ya Beyonce kwa watu weusi ambao wametajwa kuathirika sana na virusi vya COVID-19. Awamu ya kwanza misaada ilizigusa biashara 20 kwa kila mtu mmoja kupatiwa dola 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania katika miji ya Atlanta, New York, Los Angeles, Houston na Minneapolis. Hizo ndizo stori za entertainment leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii hapa ni Jamii na Maendeleo. I'm out.